Naam, takribani ni siku 2 zimepita ajali ambayo imeripotiwa kutokea jijini Dar es Salaam, ajali ambayo watu wengi wamepokea kwa majonzi makubwa kutokana na aidha, hata kama kuna baadhi ama hakuna baadhi ya vifo ambavyo vimeripotiwa, lakini kuna watu ambao wamepata majeraha ya hapa na pale, uharibifu wa miundombinu. Kama tunavyofahamu, neno ajali basi moja kwa moja limekuwa na vitu tofauti tofauti ndani yake. Ni ajali ambayo ilitokea jijini Dar es Salaam, ajali ya mwendokasi kugonga gari ndogo aina ya IST. Unaambiwa mara tu baada ya ajali hiyo kulikuwa kuna wahusika wawili ambao wameripotiwa kuwa wahusika wakuu kwenye ajali hiyo. Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa watembea kwa miguu na mwingine ni mtu ambaye alikuwa kwenye harakati zake za hapa na pale kujitafutia pesa ama haja kukidhi mahitaji yake. Kuna mtu mmoja ambaye CCTV kamera mara tu baada ya kurejea kamera hizo, mtu huyo unaambiwa ndiyo mhusika mkuu wa ajali hiyo, lakini hakuzungumziwa kivile kama wengine. Aidha ni dereva ambaye alikuwa anaendesha gari hilo naye kuwa majeruhi. Mtu huyo alikuwa anatembea kwa miguu mara tu baada ya gari kubwa ama mwendo kasi kuhitaji ama kumkwepa mwenye gari dogo ambaye ni alikuwa anaendesha gari aina ya IST. Mtu huyo alipewa jina la Unknown, kwamba hajulikani jina lake au wameamua kuficha jina lake kutokana na kupata majeraha makubwa na kupelekwa hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, lakini unaambiwa hakuna ndugu wala baadhi ya watu ambao wameenda kumuona kutokana na ajali ambayo imetokea. Aidha hakuonekana, lakini CCTV kamera zilimnasa mtu huyu kama unavyoona hapo kwenye picha. Ni ajali ambayo watu wengi wameipokea kwa majonzi makubwa, japokuwa hakuna vifo vyovyote vya watu ambavyo vimeripotiwa moja kwa moja. Mtu huyu kama nilivyokuambia amepewa jina la Unknown, alikuwa akitembea kwa miguu, lakini unaambiwa Mungu akiamua kuna nini ama jambo lolote, basi huwezi ukapinga. Ni mzima buheri wa afya kutokana na taarifa ambazo zinaripotiwa na blogu mbalimbali ama blogu tofauti tofauti, hasa ya digital platform nchini Tanzania kwamba anaendelea vizuri, lakini mtu huyu bana mguu pamoja na mkono amepoteza, bado ni mzima. Vivyo hivyo kuna baadhi ya watu walijiuliza ama kwenye blogu tofauti tofauti walipitia na kutoa comment, basi mbona yule mtu amesaulika, lakini alionekana ama CCTV kamera zilimnasa, alikuwa ni miongoni mwa wahusika waliopata ajali hiyo. Lakini taarifa mara tu baada ya kuripotiwa kwamba ni mzima, ana uwezo wa kufungua macho na kuongea, anaongea kwa shida, lakini mkono pamoja na mguu vimekatika. Tuseme Mungu akiamua hakuna linaloshindikana. Hii ni Kiswahili TV.